Jamaa ya watu waliookolewa kutoka kwa dini potovu eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, walifika kwenye kituo cha polisi cha Malindi mapema Jumatatu baada ya watu 7 kuokolewa kutoka kwa dini potovu inayoongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Jamaa waliofika katika kituo hicho cha polisi kutoka sehemu tofauti za nchi wakisimulia waliokumbana nayo walipotembelea eneo la Shakahola kuwasaka jamaa zao.
Nimetoka Kajiado County. Mimi ni mmoja wa waathiriwa wale wamepoteza wenzao, wapendwa wao. Na msichana wa dadangu ambaye ametoweka, tuna mwaka mzima tujamuona, lakini mwisho aliwasiliana na mamake wiki 3 iliyopita. Kwa hivyo sisi tulisafiri kuanzia jana mchana wote, tukalala Malindi, tukaamkia hapa kwa kituo hiki cha Malindi, kiomba serikali yetu tusaidie tuweze kuona wenzetu hata kama wamekufa, watutolee tuende tuwapumzishe, maana mioyo yetu itakuwa imetulia tusipowaona.
Tulikuwa tumefika huko last month, tukaenda huko Shakahola, tukaandikiwa karatasi hapa na DCI, tukaenda tukapewa askari watatu na tukaenda mpaka kule ndani. Lakini tulienda tukapata vile huyu anasema huo ujambazi tuliuona, tuliushuhudia. Jamaa tulipata jamaa 10 wameingia kwa msitu hivi, wana mapanga, kila mmoja anapanga. Sasa walipoona polisi ndio wakazima.
Kwa mujibu wa mwakilishi wadi wa Adu eneo bunge la Magarini Kaskazini, Samson Kahindi, ibada za dini hiyo zinaibua utata, kwani walipozuru eneo la Shakahola baadhi ya waumini wa dini hiyo walikuwa wamejihami kwa silaha.
Hata mimi mwenyewe tayari siwezi kuingia mimi peke yangu, ni lazima niwe nimeandamana na kikosi cha polisi ama maofisa wote wale wa usalama. Kwa hivyo ninaomba serikali ifanye haraka sana kunusuru wale watu pale, na wale ambao wanavaa maninja waweze kutolewa pale, kwa sababu wako na silaha aina tofauti tofauti, kama ni mishale, upinde, nini, marungu, panga, kila kitu wako pale. Na zile itikadi ambazo wanazifanya pale, saa hii hata hatusemi kwamba ni mambo ya kanisa, ni mambo ya ujambazi ambao inaundwa pale ndani.
Dini hii potovu imegonga vyombo vya habari baada ya watu kufariki kwa kushiriki ibada ya mfungo, huku mahakama ikiagiza maiti mbili kufukuliwa na kufanyiwa uchunguzi. Idara ya upelelezi wa jinai ikiongoza uchunguzi huo, huku mhubiri Paul Mackenzie akifikishwa mahakamani. Faith Ndeto, Undugu TV.